Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi mazuri matamu ambayo yanaitwa tulumbas kutoka Turki. Na kwa upishi huu tutatumia kifaa cha namna hiyo ambacho watu wengi wanaotengeneza keki watakuwa navyo, lakini kwa wale mliokuwa hamna, nitakuonyesheni jinsi ya kutengeneza chako mwenyewe. Tumetumia sehemu ya juu ya chupa ya maji na hicho ni kifuniko ambacho nimechora umbo la nyota kama hivyo, na utatumia kalamu iliyokuwa haitoki, lakini kama inotoka wino kama mimi sio mbaya. Alafu utachukua kisu chembamba ambacho kikali kwa kukata hili umbo la nyota, na ujihadharishe kama una kisu kikali usije ukajikata. Na upishi huu wa tulumbas ni sawa sawa na upishi wa churros. Kwa wale ambao mnajua churros ni sawa sawa, isipokuwa churros zinakuwa zinawekwa sukari na mdalasini wa unga, au mara nyingine pia wanakuwa wanatumia sosi ya chocolate yenye mdalasini, lakini tulumbas wanatumia shira kama ya vikaimati tunavyofanya. Sasa hivi kama mnavyoona hapo, nakata pembeni, alafu utatoa hiyo ya kati ili upate tobo lenye umbo la nyota. Kwa hivyo unaona tushamaliza kama hivyo. Wakati huu nimeshaanza kuteleka maji ambayo ni vikombe viwili, na nimeweka siagi pia vijiko viwili vikubwa. Unaweza kutumia mafuta pia na chumvi kidogo, na maji yakisha kuchemka nimeweka unga wa ngano vikombe viwili. Takoroga mbio mbio, alafu nimezima na jiko hapo. Taendelea kukoroga kama unavyofanya ugali. Tahakikisha kama hamna madonge madonge. Utakoroga mpaka upate donge moja kubwa ambalo laini na zuri na haligusi pembeni, yani halijaganda ganda kama hivyo. Kisha kumaliza hapo, utaweka pembeni ipoe. Wakati unga huu unapoa, tutaanza kupika shira. Na upikaji wa shira ni sawa sawa kama tunavyopika shira ya kaimati. Nimetumia hapo kikombe kimoja cha maji na robo tatu za sukari, na pia nimeweka na ndimu kidogo na unga wa hiliki kidogo kama utapenda, au pia zafarani kama utapenda, au arki yoyote mwenyewe utakayopendelea. Wakati shira inajipika, huu unga tutaanza kupiga hivyo na stand mixer ili upate kupoa, na nimeweka yai moja. Hakikisha kama umepoa kiasi ili yai lako lisiwe kama limejipika pika hivi. Na nimetumia mayai matatu ambayo sio ya baridi. Utapiga yai mpaka litoke ile manjano. Ikisha kutoka manjano utaongeza yai lako la pili. Ikisha kutoka manjano pia utaweka na yai la tatu. Na wakati unapiga hii, ukisha kumaliza mayai utaona kama mchanganyiko wako umekatika, na ni sawa sawa kuona kama hivyo. Utaendelea kupiga mpaka unga wako ushikane tena, uwe mzuri na uwe mlaini. Sasa kwa hivyo kama hivyo unaona utaendelea, utaona unaanza kujishika tena. Na huu upishi pia ni sawa sawa kama upishi wa eclairs au wanaita profiteroles. Okay, sasa hivi unga wetu tayari. Kisha kumaliza utautoa, maanake umepanda mpaka juu. Naona umekuwa mlaini mzuri sana, na utakuwa umeshapoa kwa kiasi. Baada ya hapo tutaangalia sukari yetu ambayo ameshira itakuwa ishakuwa tayari. Naona unga ushashikana vizuri, na shira yetu sasa hivi pia itakuwa ishakuwa tayari.
Utaiangalia, unataka ukishika baina vidole viwili iwe inashikana. Yangu mimi bado kidogo inahitaji muda, kwa hivyo nimezima moto, lakini nitaiacha itaendelea kujipika kiasi dakika 5 hivi. Na nimetumia huu mfuko wa kufanyia cake decoration na nimeitia ile chupa yangu nusu niloikata ndani ya mfuko, halafu nimekata kiasi. Hakikisha una mfuko mzuri uliokuwa ni mzito ili usitoke. Halafu nimeweka kile kifuniko kama hivyo. Halafu tutaweka ule mchanganyiko wetu wa unga tuliopika. Na pishi hili zuri kwa mwezi huu wa Ramadhani, kama unataka kuchukua kidogo break kutokana na kaimati, basi unaweza kujaribu kitu kama hichi. Kwa hivyo utaweka unga. Nimepika mafungu mawili. Usijaze mwingi kwa sababu utakupa tabu kusukuma, yani ili uweze kutoka. Hakikisha mafuta yako yako tayari na yasiwe ya moto sana. Kwa hivyo hapo tutaanza na uwe na mkasi tayari, alafu utakata kama hivyo. Na hizi tulumba zinachukua muda kujipika, zinaweza kuchukua kiasi dakika 10 mpaka 15. Kwa hivyo usiweke moto mkali sana kwa sababu unataka ziive vizuri nje na ndani pia. Na kwa vile zinachukua muda kupika, kama utaweza hakikisha kama utajaza frying pan lako ili usiwe unapika kwa mara nyingi. Mimi nimepika mafungu matatu kwa vile za mwanzo nilizitia kidogo tu. Na kila baada ya muda utazigeuza ili upate rangi ya sawa sawa kwa kila upande. Kisha kufika rangi kama hiyo au hata zaidi kama utapenda, utazitoa, utaweka kwenye kibakuli, halafu tutamwagia shira. Utazimwagia shira kwa juu na ndani ili zishike vizuri. Na asanteni sana kwa kuwa nami wakati mko hapa. Msisahau kupita description box mkapata viungo na vipimo vyote nilivyotumia. Na pia nawatakia siku njema na nawatakia Ramadhani yenye kheri. Hivyo hapo tunaweka shira yetu, na kama utapenda ukishakuweka kwenye sahani yako, au unaweza kulia kwenye bakuli hivyo hivyo, unaweza kuweka kumwagia kitu chochote juu utakachopenda, aina zozote za nuts au mapambo. Mimi nimeweka unga wa pistachio ili kupata rangi nzuri inayopendeza. Asanteni sana, karibuni tena Aroma of Zanzibar.